Karibu tena ambapo serikali imetoa fidia kwa watu waliojeruhiwa na familia ambazo zilipoteza wapendwa wao katika mkasa wa mkanyagano uliofanyika katika uga wa Kiprugut Chumo, kaunti ya Kericho asubuhi ya sherehe za kitaifa za mashujaa. Kituo hiki kimethibitisha kuwa fidia hiyo imefanywa na serikali bila ya kutangazwa hadharani kwa familia nne zilizopoteza jamaa zao na watu wengine 13 waliojeruhiwa. Walioaga dunia katika mkasa huo walizikwa makwao siku tofauti wiki hii. Ken Gashuhi anaarifu.
Siku chache baada ya mkasa wa mkanyagano katika lango la uwanja wa Kiprugut Chumo, kaunti ya Kericho, asubuhi ya kuadhimisha sherehe ya mashujaa, imebainika kuwa serikali imetoa fidia kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na waliojeruhiwa katika mkasa huo. Mkanyagano huo ulisababisha vifo vya watu 4 na kujeruhiwa kwa wengine 13. Kidole cha lawama kikielekezewa mwanakandarasi aliyekuwa na karabati uwanja huo na serikali kwa kutofanya mpango kabambe kwa usalama wa raia. Baada ya kisa hicho, familia na waliojeruhiwa waliomba serikali kuwafidia, ikiwemo familia ya Mercy Chepkemoi kutoka kijiji cha Chepkutung na aliyeaga na umri wa miaka 21.
Nataka serikali asaidie mimi sasa, kwa sababu ilikuwa hakuna kitu chochote. Nataka nisaidie mimi kwa sababu hata watoto wako shule wengine sina kitu.
Marehemu Chepkemoi alizikwa kwao Ijumaa, huku marehemu Doreen Chepkurui wa miaka 24 ambaye pia aliaga kwenye mkanyagano huo akizikwa kwao Ainamoi Jumamosi. Imebainika kuwa serikali ilitoa fidia kwa watu hawa kisiri. Kamishna wa kaunti ya Kericho Gilbert Kitiyo akikataa kusema wazi kima cha pesa kilichohusika katika fidia hiyo na kutuelekeza kwa walionufaika. Tukizungumza na baadhi ya familia hizi, Angela Cheruiyot, dadake marehemu Doreen Chepkurui, alisema kuwa walipata shilingi nusu milioni kutoka kwa serikali. Jane Cheruiyot, mamake marehemu Mercy Chepkemoi, pia alikiri kupokea kiasi kama hicho, ila alisisitiza kuwa maisha ya mwanawe hayawezi linganishwa na kiasi chochote cha fidia. KTN News ilibaini kuwa watu 13 waliojeruhiwa walipata fidia ya shilingi 100,000 kila mmoja.
National Holidays Preparation Committee, we shall be calling upon them to issue a report to tell us what difficult lessons have been learned out of this whole exercise and what can be done to avert such disasters in the future. Then once it comes to Parliament, we will implement their recommendations. It's unfortunate lives were lost.
Ken Gachuhi, KTN News.